Hivi visiri siri hivi, uongo uongo, vimevunja nyumba nyingi, vimevunja ndoa nyingi. Uchumba mwingi umekufa siri na uongo uongo. Mambo hayawekwi wazi ujue. Tunatakiwa kuwa na vitu wazi. Nikikosea lakini unaniambia kwa lugha gani? Pia hiyo lugha gani unatumia? Unaniambia kweli kwenye lugha ipi? Huwezi kusema nyie mnaandaa makongamano matapeli sasa hiyo. Na wewe kijana mdogo ujue sasa hiyo lugha gani hiyo? Unakosa hata lugha ile mwanana ujue.
Ndio.
Na yeye wewe niulize. Kwa sababu unasema kuna mtu mmoja sasa nyie mnaandaa makongamano huko mnadai hela nyie matapeli umri huu ujue. Unaona sasa huyu anachanganyikiwa kijana mdogo ujue. Ukianza kugombana na watu bila sababu ndoa itakushinda. Mtihani wa kwanza unaishije na watu?
Ndio.
Watu ambao hulali nao, huishi nao, unagombana nao muda mfupi, unayelala naye itakuwaje? Unayelala naye itakushinda ujue. Na hiyo ndio hofu yetu mara nyingi.
Ndio.
Hata wale wanaoimba kwaya wakigombana pale, ujue huyu hawezi kuhimili vishindo vya ndoa. Ndoa ina changamoto nyingi. Kuishi na mtu mmeoana mna miaka 30, mtaishi miaka 80, miaka 50 ya kuvumiliana pamoja, mmeng'ang'aniana huyu. Mpaka unamchoka hata sura yake ushaizoea huyu. Umemwona na sura beautiful mpaka unaona sura kama imelamba limao. Kama amelamba ndimu. Shughuli nyingine hiyo unaye tu. Ulikuwa unamuona mzuri sasa hivi mpaka mwenyewe unasema bwana hii sura tena balaa lingine, lakini unaye. Kwa hiyo ukiona mtu anapambana na watu bila ya sababu, anasoma humu kwenye mitandao anatukana watu, huyo familia yake ina tabu kubwa. Na kama hajaolewa au hajaoa, familia itamshinda tu. Kama huwezi kuvumiliana na watu unaonana nao mara moja, na wakati mwingine unawafuata mwenyewe kwenye mitandao, utavumiliana na mke na mume? Wakati mwingine nawaambia hata vijana kwenye daladala huna haja ya kugombana na mtu, si atateremka kituo kijacho.
Ngumu. Mm.
Kwani mtateremka wote? Utamuona milele. Kwa nini utoleane naye misuli? Kituo kijacho anateremka, hamtaonana tena. Kama huwezi kuvumiliana na mtu kwenye daladala uliomuona mara moja, familia imekushinda. Kwa hiyo uongo umebeba nafasi kubwa, na uongo umeharibu mambo. Mtaoana kwa uongo, mtaachana kwa uongo.
Lakini kuna uongo ambao labda unaokoa watu, labda unaweza ukawa upo madhabahuni ukaamua kuwapa ushuhuda wa uongo waumini ili waokoke, na kweli wakaokoka. Haina faida hiyo? Au labda kumdanganya mgonjwa ambaye anauma sana kwamba hapo naendelea vizuri na kweli labda akapata nafuu. Hakuna faida hapo katika kusema uongo, labda kusaidia hiyo. Niliona labda moto unawaka hivi hivi kama maono ya kina Musa, ila sasa wewe unasema kwa uongo wako tu hujaona, ila unataka tu kuwasaidia watu labda waokoke, sio vizuri?
Watu wanaweza wakautumia uongo wako wakapona, wakatumia wakakata shauri. Lakini wewe ujue mbinguni utakataliwa. Ndio wale waliosema mlifanya ni miujiza kwa jina langu, nikasema siwajui. Mlilitumia jina la Yesu ujue. Maana unaweza ukatumia jina langu ukapata msaada. Lakini kuna wakati utapata kindumbwendumbwe, msaada ushapata. Lakini baadaye balaa lake kuja kugundulika na wale ambao umewadanganya, msaada umeshapata. Unaweza kuandika nimetumwa kwa mtu na anaanja barua yake hapa, ukapata msaada.
Ndio.
Lakini ngoja baadaye kwa wale ambao umewatapeli ije kujulikana. Kwa hiyo hapa duniani unaweza ukadanganya danganya hapa na watu wakafanikiwa wakaokoka, watu wakashuhudia wakakata shauri, watu wakajifanya wamepona. Lakini wewe subiri kwa aliyekutuma kazi yake. Maana wale wanapona kwa jina lake, sio la kwako.
Ndio.
Ehe, ndio maana nasema wengine watakuja watasema tulifanya muujiza kwa jina lako, nikasema siwajui. Walitumia jina, watu waliliamini jina, na ukiliamini jina hata iwe kwa uongo, ukiamini jina la Mungu, jina la Yesu unapona.
Mm. Ndio.
Hata kama mtu ameleta kwa uongo, pale kinachoponya ni ile kuamini. Ehe, ile kuamini jina la Yesu ndio inaponya. Ndio maana anaandika kwenye Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 17. Wengine watahubiri injili kwa fitina, lakini injili itahubiriwa, Paulo anaandika. Kwa hiyo lakini wewe usubiri, wewe ambao unadanganya moyoni unajua kwamba kuna mwingine kabisa anasema nilikuona tangu nyumbani. Wakati wamekuandika pale mapokezi na jina lako wamepeleka mbele kwa nabii. Yeye anasema nilikuona tangu nyumbani na jina anakuita Hananja. Sasa wewe kwa sababu akili ilikuwa inahangaika kumtafuta mtumishi, kukumbuka kwamba pale uliandika jina wiki iliyopita ushasahau. Yeye anajifanya analijua jina lako Hananja, watumishi nimekuona tangu unatoka nyumbani. Kumbe anasoma pale mbele. Anataja jina lako, sasa ananijua hata ninapokaa. Pale si utajieleza?
Ndio.
Ukiwa na uhitaji hukumbuki ulichosema. Unamtafuta mtu, mtoto wako mgonjwa, hukumbuki. Wenzao wanakusumbua ili usahau kama ulijitambulisha pale mbele. Baadaye wiki moja nabii anaomba, katikati ya maombi anasema Hananja, kuna mtu anaitwa Hananja. Hiyo unasema bwana alinijuaje?
Ndio.
Kumbe kamba tu imetengenezwa. Kwa hiyo uongo, lakini pia utaongopa ndugu mtangazaji, huwezi kuongopa maisha yote.
Kuna siku watu watagundua, watu wenye roho ya Mungu watajua isiyo kweli. Kwa sababu tunapima, zipimeni hizo roho, sio zote zimetoka kwa Mungu. Ukienda tu hivi bila roho, kwenda kupata msaada wa maombi na kuokota gari, wala hujui, unasonga mbele. Lakini watu wenye roho ya Mungu wanaangalia, wanapima hiyo roho inayosema, wanajua hapa hakuna kitu hapa, wanaondoka wengi. Na ndio maana unaona kanisa linaweza kuanzishwa lenye mbwembwe, bado unakuta watu hao wanakimbilia pengine. Tayari roho ya Mungu ameonyesha hapa kuna uongo. Tawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo uongo utagundulika tu siku moja.
Unakabiliana vipi na watu ambao wanachukizwa na uongo? Yaani ukimwambia uongo amekukosea, ukimwambia jambo anakasirika. Kafanya jambo fulani, ukisema ukweli bwana hapo unakosea, anakasirika. Yaani mtu hapendi kuambiwa ukweli na anakasirika na anakukasirikia kabisa mpaka anaanza kukwepa labda. Unakabiliana vipi na mtu kama mwingine anakuja mpaka anakutukana?
Wanaonitukana wanawaandikia, nitukane tena, mimi napenda kutukanwa. Kuna mmoja anaitwa Kelvin, mpaka leo namwandikia, nitukane, mimi napenda kutukanwa, sababu tatizo sio la kwake. Kwa sababu mwanadamu, mtoto anapozaliwa hazaliwi na matusi. Wataalamu wanasema anazaliwa ubongo wake uko mweupe kama karatasi nyeupe. Vitu vingi vinapandwa na familia huyo. Hata wanamuziki hujua, ukimsikia anatukana malezi sio yeye.
Okay. Ndio.
Yule ambaye amelelewa vizuri hawezi kutunga wimbo wa matusi hata kidogo, anashindwa huyo. Ana utungaji. Wewe hapo ukae hivyo na malezi mema hayo, uambie utunge wimbo wa matusi, unashindwa ujue wimbo wa matusi. Fuatana na malezi ujue. Kwa hiyo unachokiangalia simwangalie anayetukana. Narudi nyuma kiwanda kilichompokea, yani familia. Yeye ni bidhaa. Ile familia alompokea ndio yenye shida. Kwa hiyo mimi sigombani na yeye, nagombana na wale waliomrithisha. Sababu huo ni urithi. Wenzao wamerithi ng'ombe na nyumba, anarithi matusi. Amerithi matusi. Kwa hiyo na yeye atarithisha familia yake. Kama ananitukana mimi, kwa mfano natoa maoni yangu, si maoni yangu. Na nyie si mnanifuata, natoa maoni. Hapa mimi simsemii mtu. Hata kama kuna mtu amekosea, hapa mimi natoa mafundisho. Simsemi yule mtu aliyekosea. Sasa yeye kama anapambana na mimi, hujue hilo ni tatizo kubwa. Yeye pia angetoa maoni yake. Angeita media atoe maelekezo vizuri. Tofauti na mimi nilivyosema vile, awafundishe watu vizuri. Kwa hiyo ipo karama ya ualimu kwenye Bible, Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Wengine wachungaji, wengine mitume, wengine manabii. Mimi mchungaji naweza kukosea, sio mwalimu. Wapo walimu, kama yeye ni mwalimu afundishe vizuri kwamba hapa, lakini anatukana huyo, wengine wanasubiri atukane tu. Huo ni urithi, ni uharibifu tayari. Mimi nimeanzisha taasisi inaitwa ya afya, changamoto ya afya ya akili. Hao naweka kwenye kundi hilo pia. Kuna mateja wanaweka kundi lao. Makundi maalum ninayo. Wanaotukana bila sababu naweka kwenye kundi ya changamoto ya afya ya akili. Dalili mojawapo ya changamoto ya afya ya akili ukasirika bila sababu na kutukana watu na kuona kila mtu ndo ameharibu safari yako ya maisha. Umeandaa kongamano, anasema wezi hao, hujamdai hela yake huyu. Anaona kila mtu ameharibu safari yake ya maisha. Hiyo ni dalili mojawapo ya changamoto ya afya ya akili. Na anaandika kwenye Mithali sura ya 15 mstari wa 18. Mtu anayechochea magomvi, anayechochea hasira huchochea magomvi. Anaandika kwenye Mithali sura ya 26 mstari wa 17. Mtu mwingine hujishughulisha na ugomvi usiokuwa wa kwake. Mwingine ugomvi hata sio wa kwake, anajishughulisha mradi utokee, mwili wake unawasha kugombana. Asipogombana au kutukana mtu halali. Kwa hiyo mimi nawaandikia nitukane tena, mimi napenda kutukana. Lakini la pili nawaona kama ndio maoni yao ya matusi. Kuna watu maoni yao ni matusi. Hata kwenye mkutano atatukana tu popote pale. Familia ujue ina tabu hiyo. Mimi naihurumia sana familia yake. Huyu namna hii, mimi ambaye ananiona mara moja na matusi anamwaga namna hii, mke wake au mume wake ana tabu kubwa. Vitoto vina tabu kubwa. Kazini huyu mtu wana tabu naye mno. Kwa hiyo inachoonekana ni moyoni mwake mmejaa uchafu. Moyo wake ni dustbin la uchafu. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Heri wenye moyo safi. Zaburi ya 24, ni nani atakayepanda kwenye mlima wa Bwana? Mwenye mikono safi. Asiyenena kinywa chake kwa ukaidi, kwa hila. Kwa hiyo unachoona moyo mchafu tayari, kuna kitu kimeingia. Moyo mchafu na watazama. Na unaona kama wagonjwa, ni sehemu ya wagonjwa. Changamoto ya afya ya akili kwetu sisi ni wagonjwa. Nayo taasisi tumesajili. Lakini pia nayo taasisi ya dawa za kulevya, Hananja Compassion Foundation, hao pia nawaingiza kama waraibu wa madawa ya kulevya. Hapa leo nimeletewa watatu. Halafu jana nimeenda kumuona mmoja. Kwa hiyo naona hawa kama pia wagonjwa, wagonjwa wanahitaji msaada. Cha msingi naambia nitukane tena mpaka nione kama amepona ataacha.
Hiyo ni kipimo kwangu hiyo. Kama anaendelea bado mgonjwa, anaendelea kumwombea. Mimi si mchungaji. Vipimo moja wapo kumlazimisha anitukane. Ukiona anasema mzee samani kapona. Wengi wanasema mzee samani, sasa anaanza kupona. Namtukuza Mungu, utukufu haleluya. Lakini nikiona bado anaendelea kutukana, na komaa na maombi, toka, natakasa domo lake. Unaona? Yaani wakati mwingine baada ya kuombea magari tuombee midomo. Isaya alitakala moto lilimuunguza kwenye domo lake, Isaya sura ya 6. Mtu vizuri kabisa aombee mdomo wake. Anayejitenga na ugomvi huyo ana hekima. Mithali sura ya 20 mstari wa 3. Ana maarifa. Kwa hiyo shida mimi sioni kama ni shida. Wanatoa maoni yao wengine kwa njia ya matusi. Ni kama wanangu. Watoto wako wote hawafanani. Hao kwangu ni watoto mimi. Hawafanani. Unaweza kupata mtoto mwingine anakutukana lakini wa kwako wote ni watoto wangu. Lakini pia naweka kwenye kundi maalum. Makundi yangu ya changamoto ya afya akili na mateja. Lakini la tatu nawaombea, najua hapa huyu hajapona, ni wagonjwa. Lakini la nne naogopa, naombea familia zao. Wake zao kwa kwenye balaa kubwa. Waume zao kwenye balaa kubwa. Yaani mtu anakurupuka na kutukana tu, nimekuona ndugu mtangazaji na kumwagia matusi. Nyumbani kumeoza, sio mchezo. Hata ukiona mtu anagombana kanisani, rudi nyumbani kwake utashangaa hawana raha.
Okay.